Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usikose kutoa taarifa za matukio kupitia namba hizi 0718645960 au 0753657803.
Naomba wale viongozi ambao wale kwenye kamati ya maandalizi tuongoze ugeni ambao tuko nao.
Kwa majina naitwa Shania Shabani Ramadhani, ni mwanafunzi ambaye nilisoma katika shule ya sekondari Kwedizinga. Katika mwaka 2022 nilipata bahati ya kwenda katika nchi ya Egypt katika mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Nilipoenda katika mkutano huo nilipata bahati ya kukutana na mfadhili mmoja anaitwa Carlos ambaye niliweza kumwelezea shida katika nchi yangu. Ilinifanya mpaka niombe maji katika mji wetu, kwa sababu wasichana wengi katika mji wangu ndio ambapo wanapata na madhara makubwa, jinsi ya kuepuka baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaharibu mazingira yetu. Katika mwaka 2023 mradi wangu ambao nilienda kuomba wa maji ukaanza kutengenezwa na mpaka sasa umekamilika, na siku ya leo ndio umeweza kufunguliwa.
It was 2 years ago and 6,000 kilometers up north from here.
Aliweza kukutana na huyu binti anaitwa Shania.
Just almost by coincidence, and I was introduced by World Vision to her as a foundation and what she was doing and over there, knowing what she was doing over there
Alikuwa hana hili wala lile kwamba anaweza kukutana na binti kama Shania, lakini kupitia World Vision kwenye kile kikao aliweza kukutana naye na wakaweza kuzungumza naye kwa karibia lisali moja mambo mbalimbali.
and what she was doing over there.
Kufikiria kwamba ndani ya miaka miwili iliyopita kwamba tukio ambalo lilikuwa linafikiriwa kwamba huenda lisifanyika au likafanyika, lakini imeweza kufanyika kwa siku hii ya leo.
The We Are Water Foundation was launched in 7
Shirika hili la We Are Water Foundation linafanya kazi zaidi ya nchi 40, lakini pia linawanufaika karibia kama milioni
more than 4 million people. 500.
ya karibia watu milioni 4 duniani katika swala la maji.
As
Na toka Jumapili mpaka siku ya leo wameweza kupitia mradi wa Kwedizinga huwa maji katika sehemu mbalimbali hapa Kwedizinga, lakini pia wameweza kutembelea miradi yote kuanzia vile vituo vyote vya maji, wamepita pia kwenye tenki na sehemu mbalimbali za maji na mpaka wakaweza kufika mahali hapa kuweza kukagua. Baada ya kukagua wameweza kujiridhisha kwamba mradi huu umekamilika kwa uzuri sana na umefurahi sana.
a promise by all.
Kabla sijaondoka, ninapenda kutoa ahadi.
When I come here in 1 or 2 or 3 years, I would like to have your promise that when I come back to the latrines, the latrines will be as clean as. Thanks for everything, and yeah, have fun.
Kushirikiana nasi siku ya leo hapa kijiji cha Kwedizinga ambapo tumepokea mradi wa maji, mradi wa kisima ambao umejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 245 na wafadhili wetu ambao ni We Are Water Foundation kwa kushirikiana na World Vision. Tunawashukuru sana. Mradi huu wa maji ambao umepokelewa leo na serikali kwa niaba ya wananchi wa Kwedizinga, kama nilivyoeleza, ni mradi mkubwa umegharimu milioni 245, ambapo kwa maelezo ya wataalamu wetu kwamba kwa lisali moja tutakuwa tunapata maji takriban lita 10,000 na pia tumejenga tenki pale la lita 50,000. Kwa hiyo maana yake katika muda wa masaa 5 mpaka 6 watu tumeweza kupandisha maji ambao angalau ni lita 50,000 kwa ajili ya kusambaza kwenye vituo 10 ambavyo vimejengwa pamoja na mradi huu. Kwa nimpongeze sana mtoto wetu Shania ambaye ndiye amekuwa mpambanaji na aliweza kwenda Egypt kwenye COP26 akazungumza na wafadhili ambao wamekuja leo kutukabidhi mradi. Hii ni ishara kwamba tukiwekeza kwenye elimu, tukiwa na vijana ambao wanajitambua, wana nidhamu ya hali ya juu kama alivyo Shania, basi tunaweza tukapata matokeo kwa haraka kuliko hata tunavyotegemea. Lakini mimi nimwambie Shania kwamba sisi kama wilaya tuko very proud kwa kile alichokifanya, tunafurahia sana, tunatembea kifua mbele kwa sababu ya kazi ambayo yeye ameifanya kutuwakilisha vizuri kama wilaya na kusaidia tumepata mradi wa zaidi ya milioni 245 katika wilaya yetu.